Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa siku nyingine kujifunza neno lake, na neno tulilonalo leo linasema limebaki, lipo pigo moja ambalo waliokutesa au wakutesao hawatakutesa tena. Liko pigo moja, wakutesao hawatakutesa tena. Lipo pigo moja, wakutesao hawatakutesa tena. Neno la Mungu linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 11. Kitabu cha Kutoka sura ya 11. Kitabu cha Kutoka sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza anasema, Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku, naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri, na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri, ambacho mfano wake haujakuwa bado majira yoyote, wala hautakuwako mfano wake tena kabisa. Lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao, juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga wa Misri na wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Utafanya
Mungu anatuonesha hapa ya kwamba liko pigo moja ambalo ataliachilia juu ya Wamisri.
na
Hata mfalme yule wa Wamisri pamoja na Wamisri wote watawafukuza kabisa kabisa Waisraeli watoke katika nchi yao.
utafanya
Lakini katika kutoka huko anawaagiza kwamba wasitoke bure, bali kila mtu ataomba, mwanamume ataomba kwa wanaume wenzake wampe kitu chochote, chombo chochote cha fedha na cha dhahabu, na mwanamke aombe kwa wanawake wale wa Misri chombo chochote cha fedha na cha dhahabu. Na anasema Mungu akawapa kibali Waisraeli wakapata kibali mbele za Wamisri. Kila walichokiomba au kila walichokitaka kutoka kwa wale wa Misri waliwapa. Sasa ukiangalia kwa nini waliwapa, tumekuwa tukijifunza ya kwamba kuna maisha ambayo ni ya utumwa. Mtu amekuwa mtumwa, amekuwa slave. Na kwa sababu amekuwa ni mtumwa, amekuwa ni mtu ambaye kazi zote anazofanya na uzalishaji wote anaofanya kuzalisha, anafanya sio kwa ajili ya manufaa yake, bali anafanya kwa ajili ya manufaa ya yule ambaye ni bwana wake au ni bosi wake. Utumwa siku zote haufaidishi mtumwa, bali utumwa siku zote unamfaidisha yule ambaye ndiye anayekutumikisha. Maisha ya watu wengi yamekuwa ni maisha ya utumwa.
kuwapitisha hivi.
Wakati mwingi mtu ametumikishwa kwa kujua au kwa kutokujua.
Wakati mwingine yeye mwenyewe amejitia chini ya utumwa kwa sababu ya shida zake na taabu zake, na kwa sababu wakati mwingine kushindwa kuvumilia akajikuta amekuwa mtumwa. Wakati mwingine tunatumika, tunakuwa watumwa kwa sababu ya njaa, tunakuwa watumwa kwa sababu tungependa tuvae vizuri, tunakuwa watumwa kwa sababu tungependa tuwe na maisha mazuri. Lakini yule ambaye unakwenda kwake ili akuwezeshe kuwa na maisha mazuri, mwishoni anakukamata, unakuwa mtumwa wake, wala haufaidi kuwa na hayo maisha mazuri ambayo ungetamani kuwa nayo. Lakini Mungu anatuonesha hapa, Waisraeli walikuwa watumwa katika nchi ya Misri miaka 400. Na katika hiyo nchi ya Misri hawa Waisraeli miaka hiyo yote walifanya kazi nzito na ngumu, na zote zilikuwa kwa ajili ya kuwazalishia Wamisri. Na neno la Mungu linaonesha mafanikio yote ya Wamisri yalitokana na nguvu za Waisraeli. Majengo yao yote yalitokana na nguvu za Waisraeli ambao waliwatumikisha, na kila walipowapa chakula, waliwapa chakula ambacho wapate nguvu ili wapate kuwazalishia wale ambao ni mabwana zao, ni mabosi wao, lakini wao wenyewe hawakuwa na kitu cha kwao wenyewe wanachokimiliki. Kwa hiyo maisha ya watu wengi yamekuwa ni maisha yenye kuwazalishia wengine tu, yenye kufanya maisha yale mabosi wao kuwa mazuri tu, lakini maisha yao wenyewe yamekuwa ni mabaya, na utumwa huo umekwenda mpaka kwa watoto wao, na wao wamekuwa ni watumwa, hawana cha kwao ambacho wanakimiliki, wala hawana shughuli ambayo ni ya kwao inayowaingizia kipato chao na kuwapa faida wao. Lakini Mungu aliyaona mateso ya Waisraeli. Mungu aliuona utumwa wa Waisraeli, na kwa sababu zile kazi walifanya wakati mwingine wakipigwa kwa mijeledi kwa sababu ya kushindwa kuzalisha kile kiwango walichowekewa. Lakini Mungu aliuona utumwa wa Waisraeli, aliona maumivu yao, aliona mateso yao, akamwambia, akasema hivi, anamwambia Musa sasa. Anapokutana na Musa, anamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu na utumwa walionao watu wangu, nimeshuka ili nipate kuwatoa katika nchi ya Misri. Ndicho Mungu alichomwambia Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka mstari ule wa 7 anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya usimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Bwana anajua maumivu yako. Bwana anaujua utumwa wako. Bwana anajua jinsi ambavyo wasimamizi wako, mabosi zako wanavyokutumia wewe, wala hawajali kuchoka kwako, hawajali kuumia kwako, hawajali kuteseka kwako. Wanachojali ni kwamba wao wamepata riziki, wao wamefanikiwa, wakitembea juu ya mgongo wako, wakitumia mgongo wako kufanikiwa kwao, bila kujali unaumiaje, bila kujali unatesekaje, bila kujali kwamba wewe hauna maisha. Mungu amesikia kilio chako. Sema kwa jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa sababu umekijua kilio changu, kwa sababu umesikia mateso yangu, kwa sababu umesikia maumivu yangu, kwa sababu umeona kuteseka kwangu, umeona kuumia kwangu, umeona kuteswa kwangu, umeona kuumizwa kwangu. Asante kwa sababu umeona, na kwa sababu umeona Mungu, asante kwa sababu umemtuma Yesu Kristo. Kama ambavyo ulimtuma Musa, ndivyo ulivyomtuma Yesu Kristo ili apate kunitoa katika utumwa ambao nimetumikishwa na wafalme na wakuu na mabwana na kila ambao walinitawala mimi. Asante kwa sababu umemtuma Yesu Kristo ili anitoe kwenye utumwa wa majini, kwenye utumwa wa mashetani, kwenye utumwa wa roho chafu, kwenye utumwa wa roho baya, kwenye utumwa wa wachawi, utumwa wa waganga, utumwa wa kila ambao wangetumia nguvu za giza ili kuweza kuyafanya maisha yangu Ya utumwa niwazalishie wao. Asante kwa sababu umemtoa Yesu Kristo ili anitoe kwenye utumwa.
Eko
Mungu anasema
Ranan
ameyasikia maumivu yetu, ameyaona maumivu yetu, anasema nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Bwana ameyaona mateso yako ambayo ndugu zako, jamaa zako, rafiki zako katika ukoo wako wamekutesa wewe. Mungu ameyaona mateso yako. Amesema kwa sababu hiyo nimeshuka ili niwaokoe. Mungu amekusudia kututoa kwenye utumwa, kututoa mahali ambapo tumekuwa tukiteseka, kututoa mahali ambapo tumekuwa tukiumia na kuugua. Mungu amekusudia kutuokoa na mikono ya hao ambao ni wanadamu waliotesa maisha yako kwa uchawi wao, kwa ushirikina wao, wakitumia kama ni majini, wakitumia kama ni mashetani, wakitumia kama ni mapepo, wakitumia kama ni roho zozote, ili kukutesa wewe, kukufanya wewe kuwa mtumwa. Bwana ameona mateso yako, Bwana amesikia maumivu yako. Sema kwa jina la Yesu, Bwana ameona mateso yangu, Bwana ameyasikia, ameyajua mateso yangu, Bwana amejua maumivu yangu, ameshuka ili kuniokoa.
Kaji Kali
Asante Bwana, maana sitakuwa tena mtumwa, mimi ni huru, sitatumikishwa tena, bali nitaendelea kuwa huru, sitatumikishwa tena. Kila nitakachofanya nitafanya kwa faida yangu. Asante kwa jina la Yesu. Mungu umenipa kibali, maana umenipa kibali, nitataka kwao walionitumikisha, nitataka kwao walionitesa kwa miaka mingi, nitataka kwao niliowazalishia kwa miaka mingi, kila ambao walinifanya watumwa kichawi, walinifanya mtumwa kwa kutumia waganga, walinifanya mtumwa kwa kupitia mashetani, kwa kupitia roho za giza, hao wote nikawazalishia vitu vingi, wakafanikiwa, nikawa na maisha yangu mabaya. Kwa jina la Yesu Kristo, ninataka kwao, ninacho kibali cha kupata kila nitakacho kwao ambacho naliwazalishia nami sikupata faida. Ninataka kwa jina la Yesu vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu, ninataka kwa jina la Yesu, nipe kila ambacho ulitumia nguvu zangu kupata, ulichotumia akili zangu kupata, ulichotumia nafsi yangu kupata, ulichotumia roho yangu kupata, kwa jina la Yesu nipe. Ninataka, ninataka, ninataka unipe, nipe kwa jina la Yesu, nipe mali zangu, nilipe mshahara wangu, nilipe utumishi wangu, kila utumishi ambao nimetumika mbele zako, uliponitumia ukitesa maisha yangu, uliponitumia ukinitesa, nikuzalishie kwa jina la Yesu. Nataka nilipe kwa utumishi wangu, nipe kwa jina la Yesu. Amenipa, amenipa, wamenipa, wamenipa, kwa sababu Bwana alivyosema ukatake. Siku hiyo walipotaka walipewa, wakapewa vitu vya dhahabu, wakapewa vitu vya fedha, wakapewa vitu vya shaba, wakapewa kila kitu cha thamani. Kwa jina la Yesu, mmenipa, mmenirudishia, mmenipa kwa jina la Yesu, mmenipa. Hamuwezi kunikatalia, hamuwezi kuninyima, kwa sababu nina kibali. Kwa kibali cha Bwana mtanipa tu, hamwezi kunizuilia, hamwezi kuninyima, kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu Bwana amenipa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema liko pigo moja tu ambalo bado, na hao waliokutesa watakufukuza kabisa kabisa, Kuwa tena na shughuli na wewe, hawataendelea tena kukutesa, hawataendelea tena kukusumbua, kwa sababu mara nyingi wameendelea kukusumbua. Wamepata pigo la kwanza, wameendelea, wakapewa pigo la pili, bado wakaendelea kukusumbua, wakapatwa na pigo la tatu, bado wakaendelea kukusumbua, wakapatwa na pigo la nne, bado wakaendelea kukusumbua, kwa sababu hawajamjua Mungu. Lakini Mungu alipofanya ishara 9 kwa Wamisri, kwa Farao, yule Farao alikuwa na waganga wake, na waganga wake wakamtia kiburi, kwa sababu na wao waliweza kufanya zile ishara ambazo watumishi wa Mungu walizifanya mbele za Farao. Ndivyo yalivyo maisha yako, ndivyo yalivyo maisha yangu, kwenye maeneo ya kazi, kwenye maeneo ya ndoa na familia. Lakini Mungu aliye hai anaonyesha kwamba liko pigo moja. Hawa ambao wanatumia waganga, wanaotumia wachawi, ambao kila chochote ambacho unakifanya ili uonekane vizuri, na wao wanafanya kitu kingine ili wewe usionekane vizuri, ili wewe uonekane kwamba hakuna kitu wanachokifanya. Nisikilize mtu wa Mungu. Wakati Musa amekwenda ili awatoe wana wa Israeli kwenye nchi ya Misri, alipewa ishara nyingi na Mungu. Akaambiwa kwamba utaidondosha fimbo itakuwa nyoka mbele ya Farao. Akiona ishara ile ataweza kuwaruhusu muondoke, kwa sababu anayepata faida kwa kukutumikisha wewe asingependa akuache uendelee na maisha yako. Angependa endelee kukufanya kuwa mtumwa, usiendelee wala kufanikiwa, ili aendelee kupata faida kwa yeye kukutumikisha wewe. Ndipo wakati Musa afanya fimbo kuwa nyoka, Farao akaita naye waganga wake, nao akafanya fimbo zao kuwa nyoka. Kwa nini? Kwa sababu Farao alikuwa na waganga, lakini Musa alikuwa na Mungu. Farao alikuwa na waganga, Musa alikuwa na Mungu. Musa alitaka kuonesha Mungu wake alivyo na nguvu, lakini Farao alitaka kuonesha pia waganga wake na wachawi wake nao walivyo na nguvu. Kwa hiyo kukawa na ushindani kati ya mtu wa Mungu na watu wale wa giza wenye kutumia waganga na wachawi. Kwa hiyo Musa alipofanya fimbo kuwa nyoka, na wale waganga na wachawi nao wakafanya fimbo zao kuwa nyoka. Kwa hiyo wakina Musa wakakosa ushawishi kwa Farao. Ndivyo yalivyo maisha yetu. Tunakosa ushawishi wakati mwingine kwa mabosi zetu. Tunakosa ushawishi wakati mwingine kwa watumishi walio chini yetu. Tunakosa wakati mwingine ushawishi kwa wake zetu au kwa waume zetu. Wakati mwingine tunakosa ushawishi kwa wachumba. Eza mwanaume akakosa ushawishi kwa mwanamke na mwanamke akakosa ushawishi kwa mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu unakuta wewe mwanaume unashindana na mwanaume mwingine, na wewe mwanamke unashindana na mwanamke mwingine, au wewe mtumishi unashindana na mtumishi mwingine kwa bosi wako, na au bosi unashindana na bosi mwingine, kwa sababu kila mtu anatafuta kukubaliwa, anatafuta kuitikiwa, anatafuta kupata sifa au kupata heshima. Au kuna mtu anatafuta kupata cheo, kwa sababu anatafuta kupata cheo anashindana na wewe. Ukifanya jambo zuri, naye anafanya jambo zuri zaidi. Wewe unatumia Mungu kufanya jambo zuri, yeye atatumia mambo ya giza, uchawi na ushirikina kufanya jambo ambalo litafanya bosi wako au mwenzako akuone kwamba wewe hamna kitu unachokifanya wala sio kitu. Anaweza kufanya kitu chako kionekane kibaya, kwamba hakina thamani, hakina ubora, lakini akafanya kitu chake kionekane ndio kina ubora. Kwa namna hiyo kuna ushindani kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza ukawa mke wa mtu, kila Unapoandaa vizuri kwa ajili ya mumeo, yuko mwanamke mwingine ambaye anamtaka huyo mumeo, atakwenda kwa waganga na wachawi ili afanye kwamba huyo mume wako akuone wewe sio kitu. Hata ungeandaa vitu vizuri, akija mume wako anaviona hivyo vitu ni vibaya tu. Wakati fulani kama ni mume, unaweza kufanya kila kitu kizuri, lakini mume mwingine akafanya hicho kizuri unachokifanya kwa mke wako kionekane ni kibaya, yeye afanye aonekane anafanya kitu kizuri. Ndivyo ulivyo ushindani, na kwa namna hiyo umetumikishwa na kuteswa. Mungu anasema ameyaona mateso yako, ameshuka ili akuokoe, na anasema liko pigo moja tu, kwa sababu wameendelea kushindana na wewe hivyo, wameendelea kukutesa hivyo. Mungu anasema limebaki pigo moja bado, watakufukuza kabisa kabisa, hawataendelea kushindana na wewe tena. Sema kwa jina la Yesu, limebaki pigo moja, sema Bwana, ambalo wanitesao, ambao washindanao nami, wenye kunivurugia, wenye kuniharibia, wenye kunitumikisha, wenye kunifanya kuwa mtumwa siku zote, watapigwa na hilo pigo, hawatarudia tena kwa jina la Yesu Kristo. Watanifukuza kabisa kabisa, hawatarudia tena kunisumbua, hawatarudia tena kunitumikisha. Watanifukuza tu nisiwe mtumwa wao, watanifukuza tu wasiendelee kunitumikisha, watanifukuza tu na kuniacha huru kwa jina la Yesu. Wananiacha huru, wataniacha huru kwa pigo litokalo kwa Bwana, wataniacha huru, hawataendelea kunitumikisha tena, na watanilipa kwa kila walivyonitumikisha, watanilipa kwa kila ambavyo wamenitumikisha miaka mingi na kunifanya mimi kupoteza mazuri kwa miaka mingi, na kunifanya kuyaharibu maisha yangu kwa miaka mingi, na kunifanya niwe nimepoteza mali zangu na muda wangu kwa miaka mingi. Kwa jina la Yesu, kila ambao wamefanya mimi nipoteze muda wangu na kuhangaika miaka mingi bila kujua naweza kufanya nini, bila kujua naweza kufanya kazi gani, bila kujua nini naweza kufanya cha kunizalishia, walioteka akili zangu, walioteka fahamu zangu, waliokamata nafsi yangu, walioteka fahamu zangu na akili zangu, nisione fursa, nisione nafasi, nisione kazi ya kufanya. Nimesoma, nina vyeti, lakini hakuna kazi yote ninayofanya, hakuna nachoweza kukifanya. Nimekaa nyumbani tu kwa wazazi, sijui cha kufanya, kwa sababu akili zangu wanazitumia kwa ajili ya kufanikiwa kwao, kwa sababu nafsi yangu wanaitumia kwa ajili ya kufanikiwa kwangu. Wameyafanya maisha yangu kuwa ni maisha ya kutangatanga, wameyafanya maisha yangu, japo nimesoma, nimekuwa kama sijasoma. Wameyafanya maisha yangu, hakuna nachotamani, hakuna nachopenda, hakuna nachojua. Nimesoma lakini sioni kama najua chochote. Kwa jina la Yesu, Mungu amesema, ameshuka, amemtuma Yesu ili aniokoe, anitoe mikononi mwa hao adui, mwa hao ndugu wanaotumia waganga, wanaotumia wachawi, wanaotumia washirikina, wanaotumia mashetani, wanaotumia majini, wanaotumia mapepo, wanaotumia mizimu, wanaotumia uganga, ili wapate kuyafanya maisha yangu yawe ya ovyo, ili kuyafanya maisha yangu nisipate chochote. Miaka mingi sasa, ni miaka 6, sasa ni miaka 10, nimesoma lakini sina kazi yoyote. Kwa jina la Yesu, hiyo miaka ambayo nimekaa sina kazi yoyote, sijanunua kiwanja, sijajenga, sijawa na mali yoyote, sijawa na gari, sijawa na maisha mazuri, hiyo miaka watailipa kwa jina la Yesu. Ninataka mlipe, ninataka mnilipe kwa Kwa jina la Yesu, nilipeni, nilipeni, nilipeni kwa jina la Yesu. Nataka mnilipe mlipotumia akili zangu, mlipotumia fahamu zangu, mlipotumia uwezo wangu, mlipotumia nafsi yangu, mlipotumia nguvu zangu, ili mpate, ili mfanikiwe kwa jina la Yesu. Nawaambia, nataka mnirudishie, nataka mnilipe miaka ambayo mmenifanya naishi maisha magumu, miaka ambayo mmenifanya naishi maisha magumu, miaka ambayo mmenifanya naishi maisha ya kutokuelewa elewa, ya kutokujuajua, ya kutokujuajua, ya kutokuelewa, ya kutokutambua. Kwa jina la Yesu nataka mnilipe, nataka mnilipe kwa jina la Yesu. Sikia neno la Bwana. Baada ya Mungu kufanya ishara nyingi sana, lakini Farao naye akaita waganga wake, nao wakafanya ishara zile zile na kumfanya Farao asiwaache Waisraeli wakamtumikia Mungu, asiwaache Waisraeli waendelee na maisha yao, akaendelea kuwafanya kuwa watumwa wake, wamzalishie yeye tu, asiwaache wakaendelee na maisha yao, asiwaache wakaendelee kujizalishia wao. Ndipo Mungu baadaye akaleta pigo, akawapiga wale waganga kwa chawa. Baadaye hawakusikia, akawapiga kwa majipu waganga wote na wachawi wote pamoja na Wamisri wote. Ndivyo Bwana anatufundisha ya kwamba kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10 ukianzia mstari ule wa 4 utaona anasema ya kwamba mambo hayo yaliwapata kwa mifano ili kutuonya sisi tuliofikiwa na misho ya zamani hizi, akizungumza kwamba walikuwepo waliofanya uasherati, lakini walipofanya uasherati walianguka siku moja watu 23,000. Anafundisha anasema, msifanye uasherati, maana wale wenzenu walifanya wakaangamia. Anasema wala msinungunike, maana walinungunika wakaumwa na nyoka. Kwa neno la Mungu linatuonesha yaliyowapata waliwapata kwa sababu ya yale walioyafanya. Kwa hiyo Mungu anaonyesha kwamba hata haya ambayo yameandikwa leo tulio nayo, jinsi ambavyo iliwapata wale wachawi na waganga wa Misri, kwa sababu walikuwa wanashindana na nguvu za Mungu, walikuwa wanafanya na wao wanashindana nguvu za Mungu ili wawatie kiburi waliokuwa wanawatumikisha watu wa Mungu. Ndivyo Mungu anavyotuonesha kwamba hata wale ambao wanatutumikisha sisi watu wa Mungu na wanatiwa kiburi na wachawi na waganga watafanywa vile vile. Kama ni chawa atapigwa kwa chawa, kama ni kwa majipu atapigwa kwa majipu. Lakini Mungu alichokifanya mpaka Farao akafukuza Waisraeli, mpaka Wamisri wenyewe wakawafukuza Waisraeli, Mungu alipeleka pigo, akapiga wazaliwa wa kwanza wote wa Misri na wa wanyama na wa wanadamu, na wao wenyewe wakawafukuza Waisraeli watoke kwenye nchi yao. Ndivyo kwa jina la Yesu ambavyo adui zako waliokutesa na kutumikisha, ambao wamekutumia wewe uwazalishie mali zao, wewe ukawa masikini, wao wakawa matajiri. Wametumia akili zako, wametumia ufahamu wako, wakakufanya kuwa masikini wa kutupwa, lakini wao wametajirika kupitia akili zako, kupitia ufahamu wako. Mungu anasema liko pigo moja, yawezekana lisiwapate lililowapata wa Misri la kufiwa na wazaliwa wa kwanza, lakini Bwana aweza kuleta pigo ambalo wao wenyewe watakuacha uondoke, watakuacha wewe na maisha yako, wakuache kwa jina la Yesu, waniache kwa jina la Yesu, wawaache watoto wako, wawaache watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa pigo ambalo Mungu atawapiga kwa sababu wamekutumikisha kwa miaka mingi, wamefaidi, wao wamepata hasara, wametajirika, wao wamepata umaskini. Kwa jina la Yesu, miaka uliyotumika, miaka tuliyotumika, tunataka kwa jina la Yesu mtulipe fedha zetu, mtulipe mali zetu, mtulipe majumba yetu, mtulipe viwanda vyetu, mtulipe miradi yetu, mtulipe mali zetu, mtulipe kwa jina la Yesu. Ndicho Mungu anachokifanya. Wametulipa, vimerudi, wametulipa, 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 kwa maana hawataendelea tena kukaa na sisi, hawataendelea tena kutufanya kuwa watumwa, maana pigo la Bwana ni juu yao. Maana katika Kristo Yesu, kwenye kitabu kile cha nabii Isaya kinasema ya kwamba Mungu ataleta pigo lifurikalo, tena litapita kila asubuhi, Na litapita kila mchana, na litapita kila usiku, na kila litakapopita litawaondoa katika jina la Yesu. Na liwaondoe, lipite kila asubuhi, lipite kila mchana, lipite na usiku pia, lipite kila siku, likiwaondoa katika jina la Yesu, hadi watu achie, wasishike maisha yetu, wasishike nafsi zetu, wasishike akili zetu, wasishike fahamu zetu, wasishindane tena nasi, wasitukandamize tena, wasitufanye kuwa watumishi wao na watumwa wao, wasitufanye tena kuwa watumwa wao, wasitufanye tena kuwa watumwa wao. Kwa pigo lenye kuharibu watatuacha tu, watatuacha tu, hawataendelea kutushika, hawataendelea kututawala, hawataendelea kutumiliki, hawataendelea kutufanya watumwa wao. Na kila ambacho walikipata kwa migongo yetu, walikipata kwa nafsi zetu, walikipata kwa akili zetu, lazima wakirudishe. Imenenwa ya kwamba tumbo lake lilikula kila kilicho kizuri, lakini pamoja na hayo yote litayatapika kwa jina la Yesu, na wayatapike waliokula kwa sababu ya kututumikisha sisi, na wayatapike, watapike mali hizo walizozipata kwa migongo yetu, watapike fedha, watapike utajiri, watapike mali walizozipata kwa kutumia akili zetu, kwa kutumia fahamu zetu, kwa kuzimiliki akili zetu, kwa kuziteka akili zetu, kwa kuzishika akili zetu, kwa kukamata fahamu zetu, kwa kukamata nafsi zetu na kuzitumia kuzalisha mali zao. Walipotufanya kuwa watu wowote ambao wangetutumia katika namna ya kiroho kuwazalishia wao, kwa jina la Yesu wazitapike, wazitapike. Tapika kwa jina la Yesu, tapika, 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 tapika ulichokimeza, tapika ulichokimiliki, tapika, kiachilie, turudishie kwa jina la Yesu. Tunataka rudisha kwa jina la Yesu. Asante Bwana, maana wanatapika, maana wanarudisha, maana wamiliki tena, wanaturudishia, wanatupa sisi, wanatuletea wenyewe, wanatuacha tuendelee na maisha yetu. Hawataendelea tena kutumiliki, hawatumiliki tena, hawatutumikishi tena, hawatufanyi watumwa wao tena. Wanaacha maisha yetu, hawatarudia tena, maana kilichowapata hawataendelea kutushika, hawataendelea kutumiliki, hawataendelea kutuweka katika makabati yao, katika masanduku yao, katika vitanda vyao, katika nyumba zao. Kila walipofuga watu wako kwenye nyumba zao, wawaachie kwa jina la Yesu. Walioweka kwenye mitungi wawaachie, walioweka kwenye vibuyu wawaachie, walioweka kwenye chupa wawaachie, walioweka kwenye masanduku wawaachie, walioweka vifunguni mwa vitanda wawaachie, waliowafunga popote wawaachie, walioweka kwenye mifuko wawaachie. Karabashakarabasaka rekarabashandarabasa rekoria sakata rabashanda rabasa rikarabasaka korabasaka. Bwana awatende kwa mfano wa ule aliyowatenda wale wa Misri na Farao. Karabashanda rabasaka rikoria sakata robo shanda rabasaya rekarabasaka. Maisha ya watu yawe huru, maisha yetu yawe huru, tupate mali zetu, tumiliki, tupate miradi yetu, tupate fedha zetu, tupate utajiri wetu, tupate mashamba yetu, tupate viwanja vyetu, tupate majumba yetu, tupate magari yetu, tupate maisha yetu mazuri, tupate afya zetu, tupate akili zetu, tupate fahamu zetu, tupate uwezo wetu, tupate nguvu zetu, tupate afya zetu. Rabo shakata rabasakata renda rabashanda horabasaka, toa kwa jina la Yesu. Rikarabasatara horamanderebosa kerabashatara ropokorianaraba rekasakata. Achia, mtuache, mtuache. Korabasakata rabasaka
Kisha amesema hivi.
riko shatarabasi rekarabasaka. Acha mahusiano, acha mahusiano ya watu. Wewe ambaye unavuruga ndoa za mabinti, mwenye kuvuruga uchumba wa kijana wa kiume na kijana wa kike kwa kumsababishia kuonekana vibaya hivyo vyote, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Wewe ambaye Ndoa za watu, ukifanya mume wa mke aonekane vibaya au mke wa mume aonekane vibaya, kwa jina la Yesu upigwe na uachie maisha ya huyo mtu, upigwe na uachie ndoa ya huyo mtu, upigwe na uachie huo uchumba huyo mtu. Pigo lipite kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, kila usiku, na lipate kukuondoa, likusombe kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unavuruga mwonekano mzuri wa mtumishi kwa bosi wake, na wewe ambaye unavuruga na kuondoa mwonekano mzuri wa bosi kwa watumishi wake, kwa jina la Yesu pigo likupige, na waganga wako wapigwe kama wachawi na waganga wa Misri, wachawi wako na waganga wako, wenye hekima wako, washauri wako, na wapigwe kama wale wachawi, waganga na unyakili wa Misri waliopigwa kwa majipu, waliopigwa kwa chawa, hata wenyewe hawakurudia tena kushindana, wakasema ya kwamba hakika hichi ni chanda cha Mungu, ni kidole cha Mungu, wakaacha kushindana. Ndivyo waache kwa jina la Yesu. Sante Bwana, maana pigo linapita, linapita usiku, linapita asubuhi hii, linapita jioni hii, linapita mchana huu, linapita kwenye nyumba zao, linapita kwa waganga wao, linapita kwa wachawi wao, linapita kwenye wenye akili wao, linapita kwa washauri wao, linapita kwa watiao kiburi, linapita kila mahali kwa jina la Yesu. Sante Bwana, maana ni mwema, jina lako litukuzwe. Tunakukabidhi kwa jina la Yesu maisha ya watu wote Bwana. Damu yako izilinde katika anga, damu yako itawale angani, damu yako itawale ardhini, damu yako ilinde kila nafsi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya. Asante kwa kunisikiliza, amen.